Dozen Selection.
Mrembo Yammi kutoka The African Princess, huyu ni firstborn kutoka lebo ya Nandy ambaye anafanya vizuri sasa hivi na EP yake Three Hearts, and of course moja kati ya EP ambayo inapendwa kinoma noma, yani kuna ngoma tatu mule ni za moto na zinaenda sana, au sio bana? Nandy sasa hivi ukitazama kwenye page yake anatumia muda mwingi sana kuweza kumpromote msanii wake Yammi. Kila time akiamka asubuhi ni kumpost na kumsifia vile ambavyo alivyo na kipaji cha kipekee zaidi, au sio bana? Lakini leo wakati anamsupport pia kama kawaida yake, Nandy aliweza kumposti Yammi kama kawaida yake, lakini mtu mzima Baba Levo aliibuka, sio alitokea wapi bana. Aliweza kucomment comment ambayo design kama ameenda kiutani zaidi yeye na Nandy, lakini imemgusa zaidi Yammi. Kwenye post ya Nandy, Baba Levo aliweza kucomment akisema kwamba msanii amepooza kama ugali wa jana, akimaanisha Yammi amepooza sana kama ugali wa jana. Majibu ya Nandy kwenda kwa Baba Levo yalikuwa hivi, akamjibu kwamba tunampenda hivyo hivyo, pua kama pulizo. Pengine labda uliwaza kwamba Nandy atakuja atajibu kwa hasira sana, lakini amejibu kawaida tu. Lakini utani wa Baba Levo kwa msanii Yammi, msanii wa Nandy, umekuwa mkubwa zaidi kama huu hapa, na ni mtu ambaye tushaweza kumzoea vizuri kabisa vile ambavyo anatania watu wengine, lakini utani kwenda kwa Yammi, hebu niambie sasa hivi wewe unauchukuliaje baada ya kusema kama msanii wa Nandy amepooza kama ugali wa jana? Nipe maoni yako alafu utakuwa umetisha kina manoma. Ilikuwa ni Get to Know Your Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi, ni check Instagram kama Mchizi Kichizi.